25 into 2026. Naomba mniruhusu niwasalimu katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. How many are happy to be here today? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Basi wapendwa, nimesimama ili nikapate kutuongoza, tuongozane pamoja kwa neno la shukrani, kwa neno la shukrani. Na ningependa tufungue maandiko matakatifu. Asante kwa wale ambao mmetembea na Bible zenu. We are still reading the Bible even tonight. Praise be the living God. Yeah, we are still reading the Bible even tonight. Kuna wale wanaweza fikiria we have suspended the Bible, tumekuja tu kuruka na kukaribisha mwaka. Praise be the living God. Na ningependa kwanza kusema kwamba there is nothing like a new year. So unaona nimekushtua tayari. There is nothing like a new year. There can only be a new year in your mind and in your heart. Hallelujah. So kile kitakufanya uwe na mwaka mpya ni neno la Mungu, mawazo yako na moyo wako. Ukiona, kwa sababu kuna nchi duniani saa hizi hazisherekei hii mwaka mpya leo, wako na mwaka mpya yao siku ingine. So why should it be a new year to you and I? It should be in our hearts. It should be in our mind. It should be in the eye of our faith. Tunataka tumwambie Bwana asante. Wapendwa, tumwambie Bwana asante. Fungua nami First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, after Wafalme ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 17, 17, First Chronicles 17, First Chronicles 17. Are we there? First Chronicles 17, weka macho yako on verse 16, verse 16, verse 16. Maandiko yanasema, "Then King David went in and sat before the Lord, and he said, 'Who am I, O Lord God? And what is my house that you have brought me this far?'" Ndipo akaingia Daudi mfalme akaketi mbele za Bwana akasema, "Mimi ni nani, e Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta umbali huu?" Wapendwa, kama Daudi, Daudi anaambia Bwana asante kwa umbali umenileta. Wapendwa, nataka nikwambie siku ya leo, wewe kufika hapa ni Mungu amekuleta umbali huu. Milima yote ambayo umepanda, the valleys ambazo umekuwa nazo katika mwaka mzima, miezi 12, wapendwa, kumaliza ni neema ya Bwana. Wewe ni nani? Daudi anasema mimi ni nani na nyumba yangu ni nini, hata umenifikisha hapa, hata umenileta mpaka hapa, umenileta hata hapa. Angalieni kwenye Bwana ametuleta, ametuleta kwa tarehe ya mwisho katika mwaka huu, imegharimu mkono wake. Tunataka tunapoenda kusimama tumwambie Bwana, bila mkono wako Baba singeliweza kufika hapa. Lazima tumwambie Bwana asante. Praise be the living God. Maandiko ya pili, Lamentations 3:22. Ukitaka kupata kitabu cha Maombolezo, enda ufike Yeremia. Ukifika Yeremia, kiko mbele ya Yeremia, kiko mbele ya Yeremia. Maombolezo, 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 Lamentations chapter 3, Lamentations chapter 3 verse 22.
Lamentations 3 verse 22. Lamentations 3 verse 22. Are we there? Yes. Maandiko inasema through the Lord's mercies we are not consumed because his compassions fail not. 23. They are new, they are new every morning. Great is your faithfulness. Maandiko inasema through the Lord's mercies, yaani kwa huruma ya Mungu we are not consumed, ya kwamba ni kwa huruma tu ya Mungu hatukuharibiwa tangu Januari. Ni kwa huruma tu ya Mungu haujakuwa involved katika accident ukavunjika mwili wako. Ni kwa huruma tu za Mungu haujakunywa sumu mwaka huu. Ni kwa huruma tu za Mungu haujakula chakula ambacho kilifanya ukaaga dunia. Ni kwa huruma tu ya Mungu haujalazwa hospitali leo hii. Ni kwa huruma tu za Mungu mimi na wewe tuko hai siku ya leo. Haleluya, haleluya! Sema asante Yesu, ni kwa huruma zako mimi niko vile nilivyo saa hii. Asante Bwana kunifikisha hata hapa. The Bible says it is through the Lord's mercies we are not consumed. Na tungelikuwa consumed kwa jinsi gani? Tumalize na Zaburi 124. Psalms 124. Ni kitu gani Mungu ametenda? Psalms 124. Zaburi 124, Zaburi 124. Zaburi 124. Zaburi 124 mstari wa 7. 124 mstari wa 7. Zaburi 124 mstari wa 7. Wapendwa, maandiko yanasema nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa uwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yes. 124 verse 7. Verse 7 inasema, Kiingereza kinasema, our soul has escaped as a bird from the snare of the fowlers. The snare is broken and we have escaped.